Kwanza kabisa nashukuru mwandishi wa Ustadhi Shafi Online TV kwa swali zuri hili ambalo sasa hivi ni wakati mwafaka, kwa sababu huyo mtu amesilimu kipindi hiki. Nimepata kumuona kwenye mitandao kama hivyo, sikuwahi kuonana naye uso kwa uso, lakini taarifa zake za kusilimu nimezisikia kwenye mitandao. Anaitwa Dominic. Huyu mtumishi Dominic ameamua kusilimu, kuacha imani aliyokuwa naye awali kuja katika imani ya Uislamu, imani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza naomba wasia wangu kwake Dominic, ushaingia katika Uislamu, ushafika katika Uislamu, umeshaamua kujitangaza rasmi kwamba mimi sasa naachana na imani hii nilionayo, namfuata Mtume Muhammad na inamfuata Mwenyezi Mungu wa kweli. Basi kuna maandiko ndani ya Qur'an, Mungu anasema fikiri mtaingia peponi hivi hivi tu, hata hajawapata waliokuwa kabla yenu, yaliwapata mashaka na madhara, mpaka walioamini walisema nusra ya Mwenyezi Mungu itafika lini? Ndugu yangu Dominic, ushaingia katika Uislamu, utapata visa, vitimbwi, misukosuko, mabalaa, kutengwa, hata jela wakati mwingine, kwa kuwa tu umekubali kusema ashhadu la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maadamu umekubali hilo tu, basi mitihani itakuwa mingi katika maisha yako. Lakini kikubwa inachohitajika kuwa na subra, kuwa na subra na kuwa na imani staivu, ukasimama imara, ukamtangaza Mwenyezi Mungu na ukakubali kudhalilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maji yako ya kukoshwa wewe kuisogelea pepo ya Mwenyezi Mungu. Labda nikupe mfano ndugu yangu Dominic, popote pale ulipo unaponisikiliza mimi rafiki yako ndugu yako Ustadh Kesi Lupindu maarufu Mchungaji Kesi. Mimi baada ya kusilimu nimepata mitihani mikubwa sana. Niliwekwa mimi mahabusu, nilikaa Magomeni wakati ule yuko OCD Usangi, kituo kikuu cha polisi Magomeni. Kipindi hiko OCD ni Usangi. Nilikaa polisi pale, nilikawekwa ndani, lakini waliwekwa ndani ni watu ambao nilikuwa nafahamiana nao katika imani niliyotoka mwanzo. Lakini haitoshi hiyo, maisha yakawa magumu, ikafika muda mimi nalala msikitini, lakini mwisho wa yote nikapata kuondoka kwenda kutafuta elimu, nikaisoma Uislamu kiasi chake, nikarudi nikapambana tena. Nilikwenda kwa rais mstaafu mzee Aboud Jumbe wakati ule yuhai. Nimekaa kwake kwa muda wa miezi kama 8 nikipambana huku nikiimarisha imani yangu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu Dominic, najua mitihani mingi utaikuta, utakuna jera, utapigwa, utafanywa hivi, lakini tunachokuomba usikate tamaa, simama. Lakini pia ndugu zako Waislamu wapo, Waislamu wote ni ndugu. Unaposhikwa katika sehemu kwamba hapa nahitaji msaada, Dominic, kimbilia wako Waislamu wenzio uliokuwa nao karibu, au la, wasiliana na wasemaji katika dini waweze kukuongoza na kukusimamia. Lakini nikwambie, kama wewe ni mchungaji umesilimu, lazima athari zitakuwepo. Mkristo kawaida wala usingetishiwa hayo, wala usingefanya chochote, wala usingekuangalia. Lakini kwa sababu ulikuwa na watu nyuma unawaongoza, lazima kanisa litachukia, kwa sababu kwa kanuni ya kanisa, mchungaji ambaye wewe ndio ulioaminiwa kupewa majukumu ya kanisa, leo unaamua kuliacha kanisa, lazima ile kampuni ama wale watu wanaokusimamia ukapata uongozi huo hawatakubali, watahakikisha unapata madhara na unakuwa katika hali ngumu, maisha magumu, wao ndio furaha yao. Kwa hiyo Dominic, simama, tulia, na kama unaona uwezi basi njoo, kuna wasemaji, tafuta Ustadh Shafi Online TV, wasiliana nao, ili wao watajua namna wapi wakupeleke ili imani yako itulie na wasaidiane pamoja na wewe kupambana katika vita hiyo, kwa sababu Muislamu mmoja akipata madhara ni sawa na mwili kikipata kidole kimoja madhara, basi mwili mzima umeingia matatani. Na sisi hatutakubali kukuona ndugu yetu Bwana Dominic Uliosilimu unapata madhara, hatutakubali, tutasimama pamoja na wewe Dominic. Imarisha imani yako, usiingie katika Uislamu kwa kujaribu, usiingie katika Uislamu kwa kutegemea kuna utajiri, Usiingie katika Uislamu kwamba utapewa mali. Ingia katika Uislamu kama sehemu ya kutafuta pepo na faraja. Mwenyezi Mungu atakusimamia. Lakini kama utasilimu kusimama kutaka mali, utajiri katika Uislamu, labda nione kiona baada hapo kama hakuna mimi nitakimbia, tarudi tena kanisani, itakuwa kazi bure na utarudi kanisani na motoni utakwenda. Karibu sana Dominic katika Uislamu na kukaribisha sana ndugu yangu. Naamini ya kuwa utasimama imara kwa maneno yangu, utapambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwa na imani thabiti, kuwa imara, kunywa hata maji, lakini tu uwe umekuwa Muislamu kutokana na misukosuko hiyo. Dominic, na popote pale ulipo, nitakushukuru ukisikiliza maneno haya.